Mama wa vijana wa kike mlioko hapa, naomba mjue hapa tulipofikia leo sisi wanawake, mpaka tunasimama hapa kwenye mimbari kusema, wanasema nilikuwa waziri mstaafu. Mimi niliwahi kuwa tena, niliteuliwa na Mwalimu mkuu wa mkoa mwanamke wa kwanza na Mwalimu Nyerere, lakini ni katika juhudi ya Mwalimu kutaka kuwainua wanawake wa nchi hii. Tangu uhuru, Mwalimu alikerwa sana na hali duni ya elimu, ya afya, ya umaskini kwa wanawake. Alikuwa anakerwa sana, na alijua kwa mila na desturi za Kiafrika na makabila yetu mengi, wakina mama walikuwa wa hali ya chini, walikuwa wazalishaji wa mali, lakini mali sio ya kwao. Ilimkera sana. Mnaotoka Musoma mnajua pale Musoma pana chuo kinaitwa Buhare. Kile chuo kilipoanza ni zao la Mwalimu. Nia yake ilikuwa kile chuo kiwafundishe wakina mama. Mimi nilipata bahati wakati chuo kile kilipojengwa kilikuwa kinaendeshwa na walimu kutoka Sweden. Lakini baada ya uhuru Mwalimu akasema anaomba sasa wale walimu wamefanya kazi ya kutosha, chuo kiachiwe Waafrika tukiendeshe wenyewe. Basi mimi nikapata bahati ya kuwa Mwafrika wa kwanza kukiendesha chuo kile baada ya wale wazungu kuondoka. Wakati ule tulikuwa tunawafundisha wakina mama wanaitwa mama maendeleo, namna gani ya kuwafikia wakina mama na familia huko vijijini, kuwafundisha mambo mbalimbali ya maendeleo, kusoma na kuandika yalizungumzwa, lishe bora yazungumzwa, usafi, mambo tu ya nyumbani kuzungumzwa. Ilikuwa ndio kazi yetu. Lakini Mwalimu kwa kuwa yeye akija tu huku Butiama lazima apitie pale kwenye chuo. Wazungu walikipa kile chuo kiitwa Nyerere College, yeye alikataa baadaye. Mimi nilipokwenda kuwa mkuu wa chuo pale, alisema naomba hili jina la Nyerere College msitukuze bure, jiiteni jina, ndio tukaliita Buhare. Sasa hivi nasikia pale wanatoa paka degree, sawa. Lakini enzi zile tulikuwa tunakuja hata hapa Butiama tunachukua wakina mama wa kawaida kabisa, tunawaweka mahali kwenye kulikuwa na majumba ya maendeleo, wiki nzima tunawafundisha pale walipo. Waliokuwa na nafasi tulikuwa tunawachukua kwenda mpaka kule chuoni Buhare, wanakaa mwezi mzima, tunawafundisha mambo mbalimbali. Nia yake ilikuwa ni kuleta maendeleo, fikra katika familia, fikra chanya ndani ya familia, ni baba na mama wawe nao wana mawazo yanayolingana, kwa sababu wanaume ndio walikuwa wanapata nafasi ya kusoma, wanawake walikuwa hawajapata nafasi ya kusoma. Lakini na mila na desturi zetu zilikuwa zinamuonea sana na kumkandamiza mwanamke. Mwalimu hili lilikuwa liko moyoni mwake na alifanya chini juu. Na katika ile kuleta sheria ya UPE, Universal Primary Education, kwa sababu alitambua kwamba hata kama tumefanya juhudi kubwa ya kufundisha kusoma na kuandika, chemchemi ya ujinga wa kutokujua kusoma na kuandika ni kutokwenda shule. Sasa watoto walikuwa wanazaliwa wengi, wanaokwenda shule ndio angalau wanaume, wanawake hawaendi. Kwa hiyo chemchemi ile ingeendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo ndio akaanzisha hii kwamba watoto wote waende shule, mwanamke na mwanamume. Na sheria ikasema usipokwenda shule haijalishi kama umpeleki mtoto wa kike utashtakiwa, usimpeleki mtoto wa fulani utashtakiwa. Kwa hiyo sisi wakina mama hapa tulipofikia, mimi sasa hivi ni mstaafu kama mlivyosikia. Nataka niseme jamani, tusione vimeundwa, msione vyaelea vimefanyaje? Vimeundwa. Kwa hiyo vijana wa kike, wakina mama wenzangu, tunao wajibu mkubwa sana wa kumshukuru Mwalimu Nyerere. Sasa chifu hapa alikuwa tumfanyie nini? Nasema tumuombee na tuombe mchakato wake ufanikiwe. Hiyo kwamba tusingekuwa hapa tulipo leo kufikia hali hii ya sisi wakina mama mpaka tunapata rais mwanamke, msingi wake ni haki, usawa aliyopigania Mwalimu katika uhai wake. Tumsifu Yesu Kristo.